Habari za wakati huu mwana Double Updates popote pale ulipo, mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Karibu tena kwenye recap hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Kama kawaida, recap inakupa nafasi ya kupata details za kutosha kuhusu siasa za hapa nyumbani plus 254. Kwa hiyo nachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho, na hata kabla sijaendelea, hapa chini kwenye sehemu ya comments niambie unanitazama kutoka sehemu gani. Kwa wale ndugu zangu ambao wanafuatilia kutoka nje ya nchi, tulishakubaliana kwamba ni code ndo tunachezea. Wenipe tu code ya taifa yako, mimi nitaumiza akili kujua unanitazama kutoka nchi gani. +1 ni Marekani, +49 ni Ujerumani, +61 ni Australia, Saudi Arabia ndo nimesahau kidogo, lakini ni +96 something hapo, kama sio 68 then ni 66. Mnikumbushe hapa chini kwenye sehemu ya comments. Alafu kila kitu kinakaa vizuri. Na kwa wale ndugu zangu ambao wanafuatilia wananisupport kutoka hapa nyumbani, counties zetu siku hizi zina namba, sio? So wale wa Nairobi unanipa 2047, nitakuwa najua unatazama kutoka Nairobi, then 001 nitakuwa najua unatazama kutoka Mombasa, then counties zingine pia zipo, numbers zipo jamani, alafu kila kitu kinakaa sawa. So kwenye video huwa mara nyingi anakupa utaratibu kwenye video zetu hizi huwa anakupa utaratibu wa jinsi jinsi video yetu itakavyoendelea. Yani kwa ufupi kabisa au lugha nyepesi niseme, huwa nakupa taarifa kwa muhtasari, alafu baadaye ndo tutakuja kuizungumzia, sio? So viongozi wa Meru sasa, hata sio wa Meru, wacha niseme Mount Kenya, wanasema ODM kama mnaitaka hiyo nafasi ya unaibu wa rais, then Ruto ajitayarishe kwa vita kubwa kabisa, kwa sababu hawezi wakamruhusu Kindiki atolewe kwenye nafasi hiyo, hawezi kabisa. In fact, hii ni video ambayo nimekusanya, ni video ambayo viongozi kutoka Mlima Kenya wanazungumzia ishu hiyo ya nafasi ya Kithure Kindiki kutochukuliwa, yani wao kivyao haiwezekani kabisa. Wacha ODM wafanye okay, viti vyote hivyo vingine ambavyo wanataka it's okay, lakini hii ya naibu wa rais hawako tayari kabisa kumpa Oburu ama mtu yeyote, na wanaamini Kithure Kindiki anatakiwa kuenda mpaka 2027, hakuna kuachia mtu mwingine. So Ruto ana kibarua kigumu sana if kama ODM watasisitiza, kama wata insist kwamba wanatafuta hiyo nafasi, then trust me itakuwa ni noma sana kwa William Ruto. So sikiliza hawa watu walivyozungumza hapa.
Watu wa Lakeside wameanza kutangaza, sababu wanaona ni kama sisi watu wa Mount Kenya East ni kama tumeanza kulegea, na ndio maana umesikia wakianza kusema ya kwamba kile kiti ambacho wanataka ni kiti cha namba 2 katika serikali. Hao watu tunataka kuwaambia hivi, kiti cha namba 2 katika serikali, hicho kiti kina mwenyewe, na ile contract ambayo iko hapo ni contract ya miaka 10. Kwa hivyo hicho kiti hakijakuwa vacant. Wakati ambapo kilikuwa vacant ni wakati ambapo tulifukuza yule jamaa wa kutoka ile pande ingine, yule jamaa wa shares. Wakati huu sisi tuko na serikali ambayo iko na namba 1 wake na ambayo iko na namba 2 yake. Kama kuna vitu zingine zitatafutwa na wale ni kutoka hiyo pande ingine ama kutoka hizo viti zingine, lakini kiti cha namba 2 kiko na mmoja wetu na hicho kiti hakiko vacant. Wale watu wa Azimio ama watu wa ODM, tafadhali nyinyi tunawaona vile ambavyo mnakuja. Kama mnataka hapo tuachanie hapo ni sawa, lakini nyinyi tunawaona vile ambavyo mnatembea, vile ambavyo mnataka na kile ambacho mnataka kiwafanye mtembee. Hichi kiti cha namba 2 tuliweza kukipata na hii serikali wakati ambapo tuliiunda nyinyi hamkuwa. Wakati huu tumewakubali katika serikali, na kama tumewakubali katika serikali, msitusukume nje, sababu nyinyi ni watu ambao tunawajua. Wakati ambapo mnataka kufanya mambo ama wakati ambapo mnataka kuruka jambo, mnatafuta kisingizio.
Jambo ambalo mnataka mimi kulizungumzia, mseme hili ndilo limewafukuza. Serikali iko imara.
The threat of deputy presidency coming out of Mount Kenya region, it is not coming from the Luos, the Western Kenya people, the Turkanas, it is coming within our own selves. We are our own threat. Kama hatutapiga kura vizuri, tuonyeshane tuko pamoja, kiti itaenda ama haitaenda? Kiti itaenda ama haitaenda? Sasa mnataka nani awachungie kiti? Kama nyinyi Wameru hamtaki kuchunga kiti, Wakikuyu hamtaki kuchunga kiti, wa mbele mtachungiwa na Wajaluo? Mtachungiwa na watu wa Western Kenya? Adui yetu ni nani? Adui yetu ni nani? Adui yetu ni nani? Hapa hamtaki kuongea vizuri, hebu niwasikize. Adui yetu ni nani? Wenda ng'ombe, wenda kamukwa. Wale wanatafuta. Sisi tuko na kiti. Na kama uko na kitu, huendi kutafuta ile kitu uko naye. Unalinda ile kitu uko naye. Sisi tunataka ni kitu moja tu peke yake. Mwezi moja, miezi mbili, miezi tatu. Kabla ya confusion ikwishe huko ODM. Wakimalizana vita zao, wakute sisi wote tuko nyuma ya rais na Professor Kithure Kindiki. Sasa hiyo maneno yote wanazungumza huko ni kujitafutia tu. Na huwezi wakataza kujitafutia. Unajua ukiona msichana mzuri mahali, macho inafunguka. Hata pengine ukiona hata bishop, macho inafunguka. Si kusema ataoa ama namna gani. Ako na bibi yake nyumbani, lakini msichana mzuri tu amepitia hapo mbele. Sasa hawa watu ya Western Kenya, watu ya Northeastern, kila mahali, kila mtu anaona msichana mzuri anaitwa kiti ya deputy president. Lakini huyu msichana ako na mwenyewe. Ni bibi ya mtu, ametolewa mahali. Kwa hivyo kunyemelea haujakatazwa. Sisi kazi yetu ni kuchunga huyu bibi tuko naye nyumbani, tumelisha vizuri, tumevalisha vizuri. Tukilisha bibi mzuri, tuvalishe mzuri, kwa nini tuogope mwanaume mwingine? Wewe bibi, kwa nini unataka kuchunga bwana yako ati unaona kama atanyemelea mahali ingine? Ama wewe bwana uchunge mama atanyemelewa na mtu mwingine. Wewe chunga mali yako. Kwa hivyo sisi ukiwa Mount Kenya region, tuchunge mali yetu na kiti yetu ambayo inaitwa William, inaitwa Kithure Kindiki. Na kuchunga hiyo ni kuonyesha kwa mali na hali kwamba tuko na yeye and we are supporting him. That is the guarantee.
Sisi inaonekana kulingana na ile pronouncement tunaona itakuwa mashindano ya Meru na Wajaluo. Hello, kwa kiti ya deputy president. Saa hizi tuko naye. Lakini hatutaki ifike wakati president atuambie, "Nyinyi wa Meru tulikuwa tunasikia one term, one term, one term huko, alafu Wajaluo wote walisema two term. Kwa hivyo kiti inaenda pande ile." Ameru bukenda mantu ya karika. Mutangojea hiyo maneno ifanyike? Ni wangapi kutoka leo wataenda waambie watu wetu, "Sisi ndio tuko naye na lazima tulinde"? Ni wangapi? Wangapi wako tayari kulinda hiyo kiti? Kulinda ile kiti ni kuwa na kura nyingi. Hiyo ndio jambo ya kwanza, kura nyingi. Jambo la pili, sisi tuko na jirani hapa, marafiki zetu wa kutoka kwa ukoo wa Kiunjuri. Hawa tumewasaidia kutoka wakati wa tulipopata uhuru kama nchi. Kwanza tukapigia Rais Mzee Jomo Kenyatta to the last man. Na hakuna Mmeru alitangatanga, tulipigia wote. Tukapigia Rais, the late President Kibaki. By the way, Wameru walipigia Kibaki mara mbili, Wakikuyu kawa wakiwa hawapigii Kibaki. Ibukurikana? Twaringaira Kibaki, tukarwa manwe na twetu. Ibukurikana antu betu? Jairi twaringira Kibaki, Gikuri tumuringira. Beire muringira the third time. Irio beire kuona Ameru bako na ujumbe. Saa hii tunawauliza hawa, wakati Meru imepata nafasi, hii ndio wakati wanarukaruka hapa kusema one term. Wakati Meru iko na nafasi ya kuongoza nchi hii, na sisi tumesimama nao kila wakati. Tuambianeni ukweli, huu ni wakati wa kulipa. Tumepiga kura mara tatu. Mwingine ameenda 14 years, mwingine ameenda miaka 10, mwingine ameenda miaka 10. Tunauliza tu only 10 years. Na tuko kwa preparation wakati huu. Wajipange, walipe deni.
Ndugu Oburu, sisi tupatie break.
Tuko na naibu wa rais tunamheshimu, na Mheshimiwa Kiunjuri na hao wajumbe ODM wakinegotiate vitu zingine, wanegotiate mawaziri sawa, wanegotiate ile wanataka sawa, lakini kiti ya naibu wa rais ni ya Abraham Professor Kithure Kindiki. Si mmekubali hiyo? Basi na hii Oburu aonyeshwe Kiunjuri, sisi hatuwezi linda William Ruto, sisi mtoto wetu atolewe kwa serikali. Wewe Kiunjuri, kwa sababu tunajua wewe ni mungwana na unasaidia William Ruto, ukiwa na rafiki yangu Mutunga na Kirima, hakikisheni chama ya UDA iko intact na iko imara. Sisi hatutafuti power kama Oburu, tunatafuta maendeleo ya Kenya, vile wamama watapata pesa, vile tutapata barabara. Oburu wewe tafuta power, Kindiki hatafuti power, anatafuta vile Wakenya watapata stima, wapate maendeleo, wamama wapate pesa. Na hiyo ndio msimamo wetu, na ndio maana tunasema tu, ndio maana tunasema tu.
Oburu Odinga hata akitaka kuwa prime minister, sisi tumekubali. Kwani mnakataa awe? Mnakataa awe? Wapewe viti ingine kwa sababu nyumba ya baba iko na viti mingi sana. Wacha wachukue viti ingine yote, lakini ya deputy president, it is not vacant, it will not be vacated, it is a no-go zone. Na tumesema hiyo tumeshikilia na tutaiprotect kwa hali na Kimiru.
Sasa yale tutaambia hawa watu wengine, serikali, kwa sababu Ruto alisema ni ya muungano. Sisi tunataka kila mtu awe ndani ya serikali, hakuna mtu tunabagua ndani ya Kenya. Lakini kusema kweli, hata nikikuita kwa nyumba yangu, wewe unaniambia niamke ile kiti ninakalia, wewe ukalia ama unakalia ile ninakupatia? Kwa kweli mpenga ite nekera nkalirite. Na ndiye lazima watu wa ODM wajue kiti ya deputy president is not vacant. Kuna mtu anakalia. Na hakukalia ovyo ovyo, ni kura tulipatia President William Ruto over 80% ya upande hii yetu ya Meru. Naye akatuangalia na macho mazuri, akakumbuka ile kazi tulimpatia na ile kura tulimpatia, akatupatia kiti ya makamu wa rais. Hiyo ni mbaya ama ni mzuri? Tutachunga kiti ama hatutachunga? Asante sana.
So kwa upande wao hawawezi wakaruhusu ODM watafute nafasi zingine, lakini hii ya unaibu wa rais hawawezi wakakubali. Yani ni ngumu, itakuwa vigumu sana kwa upande wao. But again, let me tell you something. Haitakuwa rahisi kwa Ruto kumnyang'anya nafasi ya unaibu wa rais Kithure Kindiki na kuwapa wale watu wengine kwa ODM. Itakuwa ni ngumu sana kwa sababu automatic Kindiki ataona amekuwa betrayed. That's what I'm telling you for free. Ataona jamani, mbona unani betray? Na wale watu watapiga kelele, na wakipiga kelele ndio hivyo. Hiyo support ya mlima, si Mlima East huko, itakuwa ni vigumu sana William Ruto kupata. Sasa Ruto na yeye aamue kama atawasikiliza ODM achukue nafasi ya Kindiki ya ape, or kama atasikiliza watu wa Kindiki huko, kwa sababu jeshi lake tayari lishatoka na limesema sisi kwa hii hapana. So betrayal hiyo ni number one. Number two, hata nyewe wenyewe mnajua Rigathi Gachagua anaweza akammaliza Ruto. Yaani ikitolewa tu kwa Kindiki irudi huko kwingine, ndo kabisa itakuwa ndo furaha yake. Si alinicheka mimi, hata na yeye amenyimwa, hata na yeye amenyang'anywa. So at the end of the day itakuwa inaonekana kama hivyo kumjengea pia Rigathi Gachagua njia ya kuendelea kumshambulia William Ruto. So I think ata avoid kwa namna yoyote ile, lakini kuna namna inaweza maybe ika damage pia trust. Inaweza ika damage trust. That's what I'm telling you for free. Ndani unaona kwenye kampi yake William Ruto, imagine kutoa ile nafasi na at some point kuna watu watafeel, kuna watu tu watafeel uncomfortable and they'll be like, huyu Ruto sio wa kuamini. Kwa anaweza akachomoa kwenye nafasi mbio sana. Umepata? Yeah, so Kindiki naye ana supporters wake ambao wako pale. And at some point utakuta vita itakuwa nyingi sana na Ruto ataimbiwa sana mambo ya must go kama akijaribu kufanya hivyo. Umenielewa? But again, ODM supporters wata celebrate sana. And once wana celebrate huko, rivalry automatic itaongezeka.
Umepata? You can imagine ODM wamepata deputy president. But again ni nani? Wengine nimeona wanasema ni Joho, but ni noma, ni ngumu kidogo. Itakuwa ni vigumu kidogo mtazamaji wangu. But again ita weaken ile image ya Kithure Kindiki. You can imagine leo Kindiki ametolewa, like it means hana hiyo nguvu, mbona atolewe? Umenipata mtazamaji wangu, anatolewa kwa sababu gani? Kwani hana nguvu nini? So ita weaken, yani yeye ile image yake hiyo ambayo ameanza kutengeneza hiyo itaharibika. And maybe yeye atakuja ku fight back, but hiyo image yake itakuwa imeharibika kwamba ah, wewe vipi? Wewe unaongea na hata huna kitu, ndio maana hata ulitolewa. Si ulitolewa kwa sababu huna kitu. Umenielewa? Wewe ulitolewa kwa sababu huna kitu. Afu sasa hata safari yake ya 2027 itakuwa imeisha hivyo hivyo tu. Umepata? Lakini ODM na wao kwa upande wao wanapambana kadri ya uwezo wao. And let me tell you one thing. Kuna hiyo power sharing leverage. So unajua hiyo nafasi ya unaibu wa rais wanaiona kama nafasi fulani hivi kubwa sana, ambapo ndo ile ng'ombe lazima wanapata nusu nusu, hawa nusu, hawa nusu. Hapo ndo watafeel ni nusu nusu hiyo ambao wamekuwa wakizungumzia. Umeona? So umeona Oburu anasema tunataka power, na mmeona hiyo clip ikitrend, ni power wanataka mwisho wa siku. Umenielewa mtazamaji wangu? Ni power wanatafuta mwisho wa siku. So that's what's happening mtazamaji wangu. Lakini kuna namna wanataka wawe recognized kama ODM. Unaona, sisi tuko hapa, sisi sio wachache, tuna nafasi ya unaibu wa rais, mnatuambia nini? Chama ni kubwa, tuna nafasi ya unaibu wa rais. So kuna namna pia wanakuwa recognized, ndio maana sasa bila naibu wa rais, bila rais nini? Mko na nini? Mko na nini? Ukubwa wenu unaonekana wapi sasa? Unaelewa mtazamaji wangu? So vitu kama hivyo kidogo ndio maana unakuta ODM na wao lazima wasukume swala la unaibu wa rais. But you know, by ODM kupush your story ya DP seat, wanataka vitu viwe balanced. Yani na wao pia wako kwenye serikali, ndo kujisikia kabisa wako kwenye serikali. Sasa kama huyu Ruto ndo ana UDA na alafu wao ndo wana rais, wana unaibu wa rais, hawata feel ile uwepo kwenye serikali. Wachana na mawaziri. Kuna nafasi zingine mkiwa mnamiliki nyewe wenyewe mnahisi kama ndo hivyo, ndo mko vizuri, umenipata eh? Alafu pia kuna hiyo strategic positioning, yani sasa ndo mwaka 2027. Unajua deputy president ni rais ambaye ni rais mtarajiwa. Umeelewa? Ujue kuko wakikata Kindiki wamekata ndoto yake, wakiweka mtu wa ODM ndo kabisa wamewapandisha huko, wamewasogeza kidogo huko juu. Yeah, so wanapiga hesabu za siku za usoni, wanaona kabisa tukiwekwa hapa mambo yanakuwa ndo vizuri, umenielewa? Yeah, so wanataka pia na wao wawe na hiyo influence. Wana ofisi ambayo kidogo pia ina sauti fulani. But again Ruto naye unajua anapiga hesabu and is like, oh, me I don't trust them. Heri Kindiki, and I'm telling you for free. Ruto ukimwamsha hata sasa hivi saa 10 za usiku muulize sasa heri Kindiki ama tumpe Oburu ama hata tumpe Joho, atachagua tu Kindiki. That's what I'm telling you for free. Kwa sababu anajua yeye huyu noma. Hao watanisumbua. But ndio hivyo wanataka hiyo influence. Tena national influence wanakuwa ndio hivyo. But ni negotiation tactics tu. You know, sometimes in high level talks parties huwa ina demand hizo positions. Not necessarily as final outcomes, but to strengthen their negotiation position from broader concession. Unajua hata wasipopewa hii, maybe wasipopewa kupush hiyo means wakiacha hiyo, ujue hapa chini watafagia kufagia. So at some point ona hiyo game ambao wanacheza, wanaweza wakawa hata okay, lazima waseme wanataka ndo watu waone kumbe, but hata wakikosa sasa hawawezi wakashushwa sana. Hawa watu kama Wetangula lazima wapigwe viboko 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 hapa chini hapa, uspika hapa, kwa sababu wasipopata naibu, wasipopata rais, spika wanapewa. So Wetangula lazima achomoke. Yani by the in short, acha nikwambie kitu, wapende wasipende, wapende wasipende, hapo UDA kuna watu lazima waumie. Hiyo nishawaambia. Lazima kuna mtu lazima ataumia hapo. So usiseme oh, sikusema. Mimi nimekwambia tu mapema. But again Ruto anampenda Kindiki. Like Total political trust. Total political trust. Anajua nyuma kuliendaje. Amefanya kazi na Kindiki na anajua Kindiki ni mtu aina gani. Yes sir, yes sir, and that's it. Na ndo kitu ambacho Ruto anapenda, ndo anataka kuona. Sijui kama mtu ananielewa. Ndo kitu ambacho Ruto anataka kuona. Ruto hataki hizo my internal competition, sijui huyu anasema, huyu anasema. Anataka yeye akisema ni yes ni yes, hakuna mtu ambaye anafaa kuingilia kati. Umenipata mtazamaji wangu? So sijajua 2027 plan ikoje. Sijajua ikoje, lakini I'm sure Ruto kwa Kindiki tick. But anataka pia ku maintain ile control. Ile party control, anataka kuicontrol ile UDA vizuri, na anataka pia kuicontrol hiyo ODM. Anaweza tu akawa control wakiwa huko chini. Umenipata eh? Yeah, so kidogo kwa Kindiki hapo bado ata maintain ndo impe hiyo nguvu, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakuwa na pia kwa easy decision. Unajua tena ukiwa na watu wengine ambao ni wanaonekana tough tough kidogo, wewe usicheze mzee, waga ni stress sana kudeal nao, ni stress kinoma, mimi nakwambia. Lakini hizi sijui power sharing risk hizi hataki Ruto, hataki. Afu anataka iwe ni Ruto tu, ile image ya Ruto ni Ruto ana control kila kitu, anataka hiyo image. Kwanza anafurahia sana hiyo image ya kwamba mimi ndo na control kila kitu, ndo anapenda. Anataka kuna stability fulani yeye anatafuta hapo from Ruto's point of view. Niamini ninapokuambia anachagua Kindiki na sio mtu mwingine kutoka ODM. Sasa ODM piganeni na akina Wetangula huku chini. Hataki pia vita. Unajua tayari ODM wako box. But sasa unaona huko Wameru walivyoanza au wa Mount Kenya walivyoanza hiyo nani, itakuwa ni noma, na hiyo ni jeshi ya Kindiki. Hiyo ni jeshi ya Kindiki kwanza, hata wamesikilizana, hii ndo kitu ambacho tunasukuma. So at some point Ruto naye, hizi pia coalitions mara nyingi kukuja pamoja hazikwagi tu yani smooth hivyo maybe wengine wanavyofikiria. That one I'm promising you. Lazima kutakuwa na mvutano fulani. Hata ODM hapo asipopata unaibu wa rais, kuna wengine wataanza kuteta, kunung'unika na nini na vitu kama. And wao kama ODM hata ubaya washafika hatua ambao hata hawawezi wakapiga U-turn. U-turn unapiga ukienda wapi? Ukienda wapi na tayari ulishaanza kuimba tuta. Shauri yako. So mambo ni kama hayo. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.